Mwanzoni mwa mwaka huu mnamo tarehe 5 Januari mwaka 2025, Nabii mtu wa Mungu Edmound Mystic aliweza kutabiri mambo mbalimbali. Na moja kati ya jambo ambalo aliweza kutabiri ni suala la Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kupewa tuzo na mataifa. Aliweza pia kusema siri au ajenda iliyoko nyuma ya tuzo hiyo. Na huu ndio nabii ambao mtu wa Mungu aliweza kutoa.
Naliona mataifa wakiandaa tuzo maalum ya heshima kwa aliye kiongozi wa nchi ya Tanzania, rais wetu mpendwa. Na tuzo hiyo itaandaliwa kama mtego wa kunasa maslahi fulani yaliyoshindikana kupatikana mwaka uliopita, mwaka 2024. Naliona mataifa ya makubwa yakiandaa hiyo tuzo na kuandika sera itakayoweza kuleta vitu katika nchi ili waweze kukamata kile ambacho wanakihitaji. Naliona hiyo hati imeandikwa mwanamke mashuhuri kuwahi kutokea duniani kutawala nchi na kuiongoza nchi ya Tanzania na bara la Afrika. Nikaona viongozi wa nchi kutoka Marekani, Uingereza, nchi za Kiarabu wakikabidhi ile hati kwa kiongozi mkuu wa nchi na kumpa pongezi kubwa sana, wakisema hongera kwa kuwa mwanamke shujaa wa Afrika ambaye leo hii historia yako inaandikwa katika bara la Afrika. Mtakapoona saini kama hiyo Tanzania, eleweni mpango wa mataifa yenye nguvu umefanikiwa nchini Tanzania. Na tuzo hiyo itaspecify katika ajenda ya rais wetu, na watamsifu kwa kuwa mwanamke. Kutakuwa na connection ya mwanamke shupavu.
Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa na rais wa namna hii, kwa kuwa na mafanikio makubwa. Na niwaombe wanawake wa Tanzania, tuzo ya leo inahusu uhai wetu wakati wa kujifungua, na sisi wanawake ndio tunaobeba jukumu hili kubwa. Kwa hiyo leo ni siku yetu, leo ni siku ya kumpongeza, leo ni siku ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuokoa maisha ya wanawake wa Tanzania. Na hii sio tuzo ya kwanza, ni kati ya tuzo nyingine nyingi, lakini hii ina upekee kwa ustawi wa maisha ya wanawake wa Tanzania. Na
Tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025, ikiwa ni wiki 4 tu baada ya mtu wa Mungu Nabii Edmound Mystic kuweza kutoa nabii, na tumeshuhudia Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan akipatiwa tuzo hiyo mbele ya macho yetu.
Kwa mara nyingine kama taifa tunakwenda kusherehekea jambo kubwa ambalo litatokea siku ya tarehe 4 hapa Dar es Salaam, lakini katika nchi yetu ya Tanzania. Tutakwenda kushuhudia ujasiri na mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita, lakini ujasiri na mafanikio makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuitendea haki sekta ya afya na kusababisha mataifa makubwa ulimwenguni kuzitambua juhudi hizo na hivyo kumpa tuzo maalum. Na tuzo hiyo ni tuzo ya kimataifa. Hii ni tuzo nyingine adhimu sana inayotolewa na taasisi ya kimataifa ambayo awali ilikuwa inajulikana kama Bill and Melinda Gates Foundation, lakini sasa hivi taasisi hiyo imebadili jina na inatambulika kimataifa kama Gates Foundation. Lakini tuzo hiyo imekuwa ikitolewa kwa viongozi waliowezesha nchi zao huko wanakotoka kufanikisha au kuwa na mwenendo mzuri wa kuelekea kutekeleza malengo ya kidunia, malengo ya kimataifa endelevu kufikia mwaka wa 2030.
Na katika unabii huu mtu wa Mungu Nabii Edmound Mystic aliweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba Afrika itatembelewa na mmoja kati ya matajiri maarufu duniani anayefahamika kwa jina la Bill Gates, na atafanya vikao na viongozi mbalimbali barani Afrika, na yeyote yule ambaye atakubali kushirikiana naye atapigwa na kitu kizito.
Nikaona Waafrika wamekuwa dhaifu sana kwa sababu ya mpango ulioandaliwa na adui kutokana na mataifa haya yenye nguvu.
Na Mungu akasema ninakwenda kumwadhibu kiongozi wao anayeitwa Bill Gates mwaka huu. Ningekuwa ningempigia Yesu makofi. Bwana aliniambia kwamba yuko mtu anayeorganize habari mnayoiona ya virus na kila kitu, na katika moja ya watu wakubwa ni watu wenye hela nyingi sana akiwemo Bill Gates. Na mtakapoona huyu mtu anakuja nchi zetu na kupatana na rais yeyote Afrika, elewa kitu kizito kimekaribia.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.